Mambo vipi? Mimi naitwa Latifa Anafi, hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo na tunapewa nguvu kubwa kwa udhamini wa White Skim Wallpots. Kwa hiyo ambao unahitaji skimu nzuri kwa ajili ya kutunza ukuta wako, White Skim ipo kwa ajili yako, haswa kwenye zile ardhi ambazo zina unyevunyevu. Hii ni maalum kwa ajili ya kulinda ukuta usiweze kupata fungus, lakini pia kuvimba vimba kwa rangi, unaoshangaa umeweka hivi ukuta rangi inakuwa kama inanyanyuka. White Skim itafika hapo na itaulinda ukuta wako. Lakini pia ninazo habari njema kutoka GSM Lemon Pop kwa wale ambao wanahitaji kinywaji. Ukiwa umepata lunch, ukiwa umepata breakfast, dinner, hakikisha unamaliza na GSM Lemon Pop kwa ajili ya kupata flavor hizo nzuri zaidi. Yako mengi ya kimichezo ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii, kwenye vijio vya daladala, kwenye magazeti na maeneo mbalimbali. Lakini zaidi ni kuhusiana na usajili kwenye timu mbalimbali ambazo zinaendelea. Leo hii niko hapa nataka nizungumze na afisa habari wa Singida Black Stars, Hussein Masanza. Nilizungumza naye siku nyingi kweli kweli, tupate maoni yake. Lakini mambo yanavyokwenda, tunafahamu amemrudisha Tanzania Miguel Gamondi ambaye hivi sasa ndiye kocha mkuu ndani ya klabu hiyo ya Singida Black Stars kuelekea msimu ujao kwa maana 2025-26. Tumeshuhudia pia Kelvin Kijiri akiwa ametoka Simba na kurejea tena Singida Black Stars. Kwenye line ya simu twende tukazungumze na afisa habari wa Singida Black Stars, Hussein Masanza.
Niambie, niambie, niambie habari Mpenja TV.
Habari ya wakati huu ndugu yangu, upo?
Aise, nipo likizo, nipo Geneva, nakula mema ya nchi.
Lakini huko likizo, lakini na mambo mengine pia yanakwenda.
Ya kabisa kabisa. Sisi viongozi huwa likizo yetu ni kama ukilala unafunga jicho moja hivi, jicho moja liko wazi. Muda wote majukumu yanakuwa yanaendelea kwa sababu michakato inaendelea, hata ofisi zote ziko bize, idara zote ziko bize, kasoro idara ya ufundi peke yake ambayo inaendelea tu na mchakato wa uchambuzi na mapendekezo. Ila ukiachana hivyo, kila idara inakuwa inajipanga kwa ajili ya msimu ujao. Kwa hiyo tupo kazini. Kama hivyo umeona amenipigia, tunafanya kazi. Kwa hiyo tuendelee tu, hamna shida.
Mara ya mwisho hivi zile jezi ambazo tulizitengeneza pale Zanzibari zile zipo tu au zinabadilishwa matumizi, zile za ubingwa wa CRDB?
Sasa hili sio swali, haya ni majungu. Kuna maswali na majungu.
Mimi natamani tu kufahamu then tunazifanyaje?
Yayo ni majungu.
Ikiwezekana moja isafiri ifike Dar es Salaam.
Zile zipo, kuna siku zitapata matumizi yake tu. Zitapata tu matumizi. Zile zipo, tunazihifadhi. Tutakachokibadilisha labda ni mwaka. Lakini zile zipo store.
Zile.
Zimehifadhiwa. Kwa hiyo zikipata matumizi zitatumika.
Sawa, mkiwa mmeshamtambulisha kocha Miguel Gamondi kwenda kuitumikia Singida kwa msimu unaokuja. Tunapenda pia kufahamu tayari Gamondi yuko nchini, lakini pia mipango ya kuhakikisha mnakwenda kuanza harakati za msimu wa 2025-26 ikoje?
Yeah, tumemtambulisha kocha Miguel Gamondi ambaye anaenda kuwa kocha mkuu wa timu yetu kwa msimu 2025-26, na endapo atafanya vizuri, akifika matarajio ambayo tuko nayo kama club, mkataba wake unamruhusu kuongeza, yani extension. Kwa hiyo ni rasmi ni kocha wa kikosi chetu, lakini bado hajawasili. Yupo kwenye likizo na yeye anamalizia likizo na familia yake. Lakini muda wowote kutoka sasa akishamaliza mambo yake huko kuagana na familia na kujipanga vizuri, atawasili nchini Tanzania. Kwa hiyo tunamtarajia muda wowote kutoka sasa, lakini zaidi ni wiki ya mwisho ya mwezi Julai, atakuwa tayari ameshawasili nchini Tanzania. Tutawafahamisha ili muweze kumpokea, na nyinyi wanahabari najua mna shauku ya kumuona, kuna maswali mnataka kumuuliza na kumkaribisha tena nyumbani Tanzania. Kwa hiyo tutawapa ratiba yake ya safari. Lakini mipango mingine kila kitu kinaendelea kama kawaida.
Mipango pia ya pre-season ipoje? Mnatarajia kuanza lini kempu na kempu itakuwa ni wapi, Tanzania au mtavuka mipaka ya nchi?
Ya, tayari tumeshajadiliana kwa maana ya uongozi wa klabu umeshazungumza na kocha kuhusiana na mipango ya kuweka kambi maalum ya maandalizi ya msimu, ndio hiyo pre-season. Na tumekubaliana tufanyie hapa hapa nyumbani Tanzania kwa mapendekezo ya kocha. Kwa ni rasmi kwamba Singida Black Stars itaweka kambi hapa hapa nchini na tunatarajia kuanzia tarehe 1 mwezi Agosti kambi rasmi itaanza. Wachezaji tayari wameshapatiwa taarifa kwa wale ambao tutaendelea nao, lakini kwa wale ambao pia tumewasajili wachezaji wapya nao wameshapatiwa ratiba hiyo. So kuanzia tarehe 1 wachezaji watakuwepo kambini na tunatarajia mpaka sasa kwa mujibu wa ratiba zetu tutakuwa jijini Arusha, sehemu yenye utulivu zaidi, mkoa ambao tunaupenda sana Singida kwa sababu ni karibu na nyumbani, lakini pia una facility zote ambazo zinamwezesha mwalimu kuweza kuiandaa timu katika kipindi chote hicho cha maandalizi ya msimu. Kwa hiyo ni rasmi Singida Black Stars tutaweka kambi yetu jijini Arusha kuanzia tarehe 1 mwezi wa 8 2025.
Sawa, nimeona tayari mmeanza kuweka welcome ikianza kumtambulisha Kelvin Kijili ambaye amerejea nyumbani. Mipango ya tuanze na thank you. Pengine mnatarajia Singida kuachana na nyota wa namna gani, lakini pia idadi yao?
No, kwa sasa ni mapema kuzungumzia nyota wetu ambao tunawaacha, kwa sababu bado kama nilivyosema ripoti zinaendelea kufanyiwa kazi. Idara mbalimbali zimewasilisha ripoti zake kwa uongozi na ikiwemo idara ya ufundi na mapendekezo. Kwa hiyo bado mapema kuzungumzia na wachezaji wangapi hatutakuwa nao, lakini hatutarajii kufanya maboresho au mabadiliko makubwa sana ya kikosi kwa sababu tumekuwa na kikosi bora msimu uliopita, amefanya vizuri, wachezaji wengi walikuwa kwenye high level of performance. So itakuwa ni ajabu tukisema tunafanya mabadiliko makubwa ya wachezaji. Kuna timu tunasikia huko zimeacha wachezaji takriban 15. Wachezaji 15 timu nzima hiyo.
Timu gani?
Sasa Singida hapana, hapana, hatupo wabovu kiasi hicho. Tunachokifanya sasa hivi ni kuziba yale mianya ambayo benchi la ufundi liliona kwamba tunahitaji kuboresha, lakini kwa wale ambao tuliona hawafit tena kwenye mipango yetu ya msimu ujao, tumelazimika kuwapa mkono wa kwaheri. Wapo wachezaji ambao tumekaa nao mezani, tumevunja nao mikataba kwa makubaliano ya pande mbili kwa amani kabisa, na tayari wameshaondoka. Lakini wapo ambao walimaliza mkataba, walikuwa na mkataba wa msimu mmoja tu na umekamilika, na hatuna nia ya kuongeza mkataba nao. Kwa hiyo ripoti yote ya usajili na mambo yote tutaitoa itakapokuwa tayari, lakini kwa sasa nikwambie tu ni kweli kuna mabadiliko ambayo yanafanyika kidogo ya kimkakati kuhakikisha kwamba tunaimarisha squad yetu na tunajipanga vizuri, kwa sababu 25 26 Latifa, ni msimu ambao tutakuwa na mashindano mengi. Tutashiriki mashindano mengi kuliko msimu uliopita, yakiwemo mashindano ya kimataifa. Kwa lazima tujipange vizuri, na eneo hilo tayari limeshaanza kufanyiwa kazi. Ndio maana umeona Gamondi tumemtambulisha wa kwanza kabisa. Ile ina maana kubwa sana ile. Yaani msimu huu tumeanza na Gamondi, tafsiri yake ni kwamba yule ndo kapteni wa timu yetu, yaani yule ndo anaenda kuongoza jahazi hili la Singida Black Stars kwenye msimu 25 26. Na tafsiri nyingine kwamba ana ushiriki moja kwa moja kwenye maboresho ya kikosi. Kwa hiyo yapo mapendekezo pia, na hii niseme rasmi, yapo mapendekezo. Kuna wachezaji mtawaona Singida ni chaguo la moja kwa moja la Miguel Gamondi. Yaani ukiachana na ripoti ya David Ouma ya msimu uliopita, lakini kuna mapendekezo ya moja kwa moja ya kocha Miguel Gamondi, watu watarajie kuyaona. Na tutatoa taarifa, bado ni mapema kwa sababu kazi inaendelea, lakini tutatoa taarifa pale mambo yatakapokuwa tayari.
Na niwatakie kila la heri katika maandalizi hayo.
Amina, inshallah, inshallah.
Vipi kuhusiana na mawindo kwenye msitu mnene wa Msimbazi, yalifanikiwa?
Mawindo yanaendelea. Windo sio jambo la siku moja, Latifa, na mfanya mawindo usiku na mchana. Kwa hiyo mawindo yanaendelea. Kuna baadhi ya nyota ambao tumewaona sasa naanza kutoa siri ya kambi.
Tuendelee. Nyota ambao mmewaona?
Lakini hiyo ni kazi ya kamati ya usajili. Mimi ninachosubiri ni ripoti tu ikamilika, ikiletwa idara ya habari, basi nitawaletea wanahabari wenzangu. Lakini of course kwenye kuboresha, inawezekana kuna mchezaji mkamuona mzuri. Simuona kuna window pale tumelichukua Kijili Kelvin. Moja ya window ambayo tumelipata mitaa ya Msimbazi ni Kelvin Kijili. Lakini kuna window lingine tunaliangalia angalia, nalo lina mahaba na Singida Black Stars.
Kwa kazi inakuwa sio ngumu sana, lakini hayo ni mambo yako ndani yanaendelea, yakikamilika tutayatolea taarifa. So tusubiri, tuvute subira mashabiki. Kama kutakuwa na window lingine lolote, nisitoe siri ya kambi, hiyo naiachia kamati ya usajili.
Mm. Mm.
Yenyewe ndio iko kazini, najua iingie machimbo gani. Lakini mimi najua tu kwenye mawindo ambayo tunapita pita, windo la pale pale kwenye chaka la Msimbazi tunapita pita pia kuangalia kama kuna lolote.
Mm.
Lakini pia hata Jangwani sisi tunawinda. Uzuri wa chui, unajua uzuri wa chui, anaweza kuwinda mpaka Jangwani kwenye ukame.
Eh. Eh. Licha tu ya kwenye misitu minene ya Msimbazi.
Akatafuta windo ambalo linamfaa, akaishi nalo.
Mm.
Kwa hiyo sisi tutapita kwenye mabonde, milima, vichaka vyote. Kwa lengo ni kuhakikisha tunaijenga timu imara. Tunajenga timu ambayo ina akisi vision ambayo tuko nayo na itatupeleka katika matarajio ambayo tuko nayo ya msimu ujao.
Kwenye hili windo la kwenye msitu mnene wa Msimbazi, miongoni mwa lindo ambalo mnaliwinda, Mavambo pia yumo kwenye hilo windo.
Unaipenda sana pori la Msimbazi eh?
Tunaanza poli moja moja.
Latifa, Latifa, Latifa.
Mm.
Sasa ndio maana nikasema hayo ni mambo tuyaachie kamati ya usajili kwanza.
Mm. Mm.
Yakishakamilika yakilia kwangu mimi nitawapa habari. Lakini kwa sasa kamati inaendelea na kazi yake. Tusubiri ikamilishe ripoti yake, ikishafanya kila kitu basi taarifa zitakuwa tayari na tutawaambia tumepata nini na nini. Lakini nimetoa tu tafsiri ya kwamba tumepita kwenye windo la Msimbazi, pale katika pori la Msimbazi tumepata windo letu la kwanza, Kelvin Kijiri tayari ni chui huyu, ameshakuwa kwenye familia ya chui na tutakuwa naye msimu wa 2025-26.
Mm. Mm. Sawa, kuna hili ambalo kidogo limeniacha mdomo wazi. Ni kwamba Tanzania nzima hii hakuna timu yenye bajeti ya kumng'oa Jonathan Sowah Singida Black Stars. Hili limekaaje? Yaani kwamba wajikung'ute wajikung'utavyo, hamna timu ambayo itafikia bajeti ya kumtoa Sowah Singida.
Sasa hilo lina utata gani? Unajua shida ni kwamba watu wanasahau.
Nimeshtuka.
Sisi tuli declare mapema sana kwa timu yoyote ambayo itahitaji kumtoa Jonathan Sowah Singida Black Stars, kwa sababu ni mchezaji mwenye mkataba.
Mm. Mm.
Mkataba wake una kipengele pia, ukitaka kuuvunja lazima uzungumze na klabu ulipe kile ambacho kiasi ambacho kimewekwa na klabu. Kwa hiyo kwa thamani ambayo tumeweka kwa mchezaji wetu Jonathan Sowah kwa mujibu wa mkataba ni dola milioni 1 za Kimarekani.
Mm.
Sasa dola milioni 1 Latifa, ukitafsiri kwa pesa yetu hii ya Tanzania ni shilingi takriban bilioni 2 hivi na milioni 600.
Mm.
Sasa hiyo si bajeti ya msimu mzima ya timu zetu hizi. Yaani kuna timu inaweza kutoa bilioni 2.6 kwa mchezaji mmoja?
I see. I see.
Haiwezekani. Unanielewa sasa eh?
Mm.
Kwa hiyo ni kauli ambayo inaendana na kile ambacho tumekitangaza huko nyuma na kipo kwa mujibu wa mkataba. Thamani ya mchezaji wetu Jonathan Sowah, ukitaka kuvunja mkataba, hiyo ni kuvunja mkataba, bado makubaliano yenu na yeye.
Mm. Makubaliano mengine. Kazi ipo.
Yaani hiyo inakuja kwa timu yote, alafu bado kuna makubaliano nyie na mchezaji, mtamlipaje na mtampa signing fee shilingi ngapi aweze kukubali kuiacha Singida Black Stars anayoipenda aje kwenye timu yenu kutoa huduma.
Mm.
Kwa hiyo nikiangalia hizi figures napata ujasiri wa kusema hakuna timu Tanzania yenye budget ya kuweza kumchukua Jonathan Sowah. Haipo hiyo timu. Kwa budget za timu zetu tunajuana, hakuna timu ambayo inaweza kufika hiyo budget ya kumtoa Jonathan Sowah Singida Black Stars.
Na ni kina nani hao ambao wanasema kwamba Sowah hana nidhamu?
Si watu wa mitandaoni au nyie hamuwaoni hao watu wa mitandaoni?
Mm. Watu wa Instagram ndo wanasema kwamba hana nidhamu.
Watu wa mitandaoni wanasema hatumtaki tena aje kwenye timu yetu, hatumtaki, hana nidhamu.
Na hii. Mm. Semaje?
Lakini ni kweli hana nidhamu Sowah, wala sio uongo. We mchezaji ambaye anafunga kila mechi, si dharau hizo? Hiyo nidhamu ya wapi? Umeiona wapi duniani mchezaji kila mechi lazima akufunge? Sasa mimi nawaelewa wanaosema anadharau, na anadharau kweli, kila mechi anafunga.
Mm.
Hiyo ni tabia mbaya kweli kweli, ni jeuri, Ni kitu ambacho hakuna mtu anayependa anapocheza na Sowah anamfunga kila mechi. Kwa hiyo mimi nawaelewa wanaosema wanadharau, lakini niwaambie tu hayo ni maneno ya mkosaji. Baada ya kuona Singida Black Stars tumejiimarisha na kuna wengine wamediriki, of course kuna timu imeonyesha interest, na sio moja, timu mbili kubwa tu zimeonyesha interest, lakini sisi tumeongea na mikataba, tumeweka figa mezani, hawakurudi tena.
Mm.
Sasa inawezekana pia hata wao ujumbe huo nao inawezekana pia unawahusu kwamba na wao pia wakashiriki kampeni ya mitandaoni kwamba mchezaji hana nidhamu, hatumtaki tena. Na wao wakiingia kwenye mkumbo huo wa watu wa mitandaoni ya kusema Sowah hatumtaki kwa sababu hana nidhamu, na wao wakiingia, unisikilize vizuri hapo, na wao wakiingia kwenye mtego huo, kwenye propaganda hiyo ya hatumtaki tena mchezaji kwa sababu hana nidhamu, basi na wao ujumbe unawahusu kwamba baada ya kukua kisiki wamekuja na maneno ya sizitaki mbichi hivi.
Mm. Mhm. Mm. Eh. Kisiki cha mpingo.
So atawatoa watu roho.
Mm.
Ehe, niambie Latifa, mambo mengine?
Na uzuri ni kwamba mmekubaliana na hilo kwamba nidhamu nyewe mnadili na Sowah, nidhamu mtadili nayo pia.
Sasa mkataba, mchezaji ana mkataba, kuna code of conduct ndani ya timu. Hivyo ndio atazungumza navyo. Kuna mwalimu wake, lakini pia kwenye ligi yetu kuna bodi ya ligi, kuna TFF. Kwa nini tupate shida?
Mm.
Kwa nini tupate shida? Yeye mchezaji mwenyewe anajua anachokifanya, anajua yupo kazini, mambo mengine yeye mwenyewe anajua jinsi ya kujitwist. Kwa nini tupate stress? Sisi tunachokitaka kwa Jonathan Sowah, ameingia ametia kambani, ndio kazi ambayo ameletwa kuifanya Singida Black Stars, kuipatia timu yetu matokeo ya ushindi na yeye pia kujitengenezea nafasi nzuri zaidi ya kupata mafanikio kupitia Singida Black Stars. Kwa hiyo na kazi yetu wanaifanya vizuri sana. Kwa hiyo watu wasije wakafikiri Singida Black Stars tutamwekea mtima nyongo mchezaji wetu.
Mm.
Watu wasije wakafikiri tutamchukia mchezaji wetu. Tutamtema mchezaji wetu. Ni mchezaji anayetupa raha kweli kweli. Ni mchezaji anayetupa kile ambacho tunakihitaji kama timu.
Mm.
Na ndio mchezaji ambaye thamani yake inapanda kila siku.
Mm.
Kwa nini tusijivunie nao?
Mm.
Na tutamlinda kwa wivu mkubwa kweli kweli Jonathan Sowah.
I see. Basi baba mlezi, mimi nikushukuru na neno lako kwa wale ambao pengine wanaona Singida hamtakuwa na maajabu kwa msimu ujao.
Sisi hatutarajii pia kuwa na maajabu. Sisi tutakachokifanya ni kuiandaa timu ambayo kila mtu atakayekuwa anatazama atafurahia, kuanzia mashabiki wetu wa Singida Black Stars na Watanzania kwa ujumla na watu wa East Africa na watu wa West Africa na dunia nzima ambayo itapata fursa ya kuishuhudia Singida Black Stars ikicheza. Si maajabu.
Mm.
Hatuamini kwenye maajabu, ndio maana tunafanya uwekezaji, ndio maana tunaleta makocha wazuri, ndio maana tunaleta wachezaji wazuri. Hatutegemei maajabu. Timu zinazotegemea maajabu ni kama timu ya chukuchuku, ndio maana ipo kimya. Hao ndio wanategemea maajabu.
Eh.
Lakini Singida Black Stars tunategemea sayansi na uwekezaji. Kwa hiyo sisi tunaamini kwenye mpira wa kisasa, kwenye uwekezaji, kwenye professionalism. Hayo ndio atakayotupa matokeo mazuri. Lakini nina ujumbe maalum kwa mashabiki wetu.
Mm.
Msimu huu tunaenda kufanya tena Singida Big Day, na tutaifanya ndani ya wiki ya kwanza ya mwezi Septemba.
Mm.
Kwa tarehe ambayo mpaka sasa imetukalia vizuri ni tarehe 6 mwezi wa 9. Kama patakuwa na mabadiliko tutawapatia taarifa rasmi, lakini kubwa ambalo nataka kuwaambia wajiandae, kwa sababu hii ni sikukuu na kipekee msimu huu tunatarajia kuifanya kwenye uwanja wetu wenyewe.
Mm.
Tofauti na misimu iliyopita tumekuwa tukifanyia uwanja wa CCM Liti, lakini safari hii tunajiandaa, tunajipanga vizuri ili twende tukafanye tamasha letu hili kubwa kwenye uwanja wetu wenyewe Airtel Stadium pale Mtipa.
Mtipa pale. Mm. Stadium.
Sasa kutakuwa na mambo mengi tunatarajia pia, kwa sababu tumepata mwamko mkubwa kutoka kwa makampuni mbalimbali yanataka kuungana na sisi kwenye jambo hili, na yataongeza msisimko, kwa sababu miaka ya nyuma tulikuwa tukifanya wenyewe kama Singida kwa kushirikiana na baadhi ya sponsors wetu, lakini safari hii makampuni mengi sana yameanza kuonesha interest ya kutaka kushiriki kwenye tukio hili kubwa la kihistoria.
Mm.
Kwa mashabiki wa Singida wajiandae kupendeza, wajiandae kufurahi, kwa sababu tutaweka mpangilio mzuri wa matukio waweze kuburudika mwanzo mpaka mwisho. Pia tunatarajia kuleta timu kubwa ambayo tutacheza nao ili waanze kuona usajili mpya. Kuna baadhi ya nyota wetu ambao watakuja kuungana na timu Hawataonekana kokote zaidi ya siku hiyo ya Singida Big Day na wakishuka dimbani. So mambo yatakuwa mazuri kweli kweli. Na nyie Mpenja TV mjipange mapema.
Inshallah.
Tunatarajia nyie hamjawahi kukosa jambo letu. Kwa na nyinyi mjipange mapema, muje na nyinyi mwanze kuwahabarisha mashabiki na wapenzi wa mpira Tanzania, lakini mashabiki wa Singida Black Stars.
Kabisa.
Mwaka huu itakuwa ya tofauti sana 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 sana, tofauti na miaka yote ambayo tumekuwa tukifanya.
Tegemea ujio wetu hapo inshallah. Tegemea ujio wetu hapo.
Tena safari nataka hata Mpenja mwenyewe Baraka atie timu. Nitamwalika huyu, nitamwalika kikubwa huyu.
Zimefika.
Aje naye awe sehemu ya mashuhuda wa siku ya Singida Big Day.
Basi sawa, au lipo ambalo tumeliacha?
Yapo mengi lakini muda wake bado. Kwa hiyo tuendelee kuvuta subira, tutakuwa tunadondosha moja moja. Jambo likikamilika, likifika idara ya habari, manake limefika Mpenja TV. Kwa hiyo tuvute subira, likishakuja kwangu mimi nitawaambia.
Inshallah. Basi haya, nikutakie mchana mwema.
Asante sana, shukrani.
Oh, in! Wow.